Jijini Nairobi, Godfrey Okoti ameirai tume ya kukabiliana na ufisadi humu nchini EACC kuwasilisha ripoti ya uchunguzi wa madai ya ufisadi unaohusu ujenzi wa uwanja huo ili shughuli za ujenzi ambazo zimesalia kukamilika. Mkandarasi wa ujenzi wa uga huo waliotwika jukumu hilo bila kukamilisha shughuli baada ya kufanyiwa uchunguzi wa maafisa wa tume ya EACC kwa madai ya kutumia baadhi ya nyenzo za ujenzi ambazo ni za kiwango cha chini tofauti na zile za kwenye kandarasi.
So our appeal may be to the national government, if Dandora Stadium file is still with the EACC and there is one person that is in charge, we request as a community they can check on it, because they came, they did their finding, but the report is not yet out. So we have been to City Hall several times, talking to those who are in charge, asking them if they have got the report, but their answer is only one: they have not received the report.
Tumefuatilia pande zote but wametuambia anti-corruption. So hata tuko tuna organize vile tunaweza enda anti-corruption watueleze, juu inakuwa ni painful kuona project kama hii inaanza kudidimia na vijana walikuwa na morali ya kuitumia, so pia inaua morali ya vijana.